Bwana, hii hapa ni 69 Media. Tumekutana na moja kati ya maproducer wa kipindi cha Lavidavi. Huyu hapa anaitwa Director Onesmo, one of the people ambao tunawasikia sana redioni wakitajwa, lakini huenda tukawa tumuone. Bwana, ndo huyo hapa. Onesmo, heshima yako bro.
Ah, shwari kabisa, shwari.
Fresh.
Shwari kabisa.
Sasa mimi nataka kujua experience yako ya leo. Leo tunaona Zuchu anakuja kufanya moja ya performance na hisi itakuwa ni kubwa kwa Tabata. Wewe unategemea nini kutoka kwa Zuchu?
Ah, siku zote sio Zuchu peke yake.
Okay.
Wasanii kutoka WCB wengi wanapokuja kwenye performance huwa wanaona bosi wao wanachokifanya. Kwa hiyo tutarajie energy ya nguvu sana na vibe la nguvu sana, kwa sababu Zuchu anahitaji kuendelea kuimarisha umalkia wake. Kwa hiyo watu wa Tabata leo watapata kile ambacho wanastahili kukipata na zaidi ya hapo.
Jana kupitia ukurasa wa Diva the Boss, jana aliandika farewell message, alituaga. Na sisi ambao tunampenda Diva kupitia Wasafi ile Lavidavi, sio? Tukawa tumepata kitu fulani, Diva anaondoka, wao anaondoka. Sasa leo tuko na wewe producer, mtu wa karibu kabisa na Diva the Boss, utuambie ile posti ilikuwa ni bye bye au ilikuwaje? Tuelezee kwa undani kabisa.
Ukisema kwa undani kabisa, unajua mimi nafanya na Diva kazi huu mwaka kama watatu. Nimeanza kama mtu wa content creation, baadaye nikaenda nikawa producer, na sasa hivi akiwa hayupo yeye ndo mimi nakaimu pale. By the way, katika kazi kila mmoja ana mkataba wake na ana mapatano yake na bosi wake. Umeelewa? Ambayo huwa ni siri. Kwa hiyo mimi alinipa taarifa kweli kwamba bwana mimi I'm leaving. Na alinitumia message hapa nazo kwamba bwana kuna 1 2 3 4 5. Kwa hiyo mimi naomba kuanzia sasa hivi rasmi nikubariki wewe ukamatilie ili jahazi la Lavidavi mpaka hapo, kama ofisi itaamua wewe uwe moja kwa moja au kama tutakutana kwenye game kwa upande mwingine huko sawa. Nikajaribu kuprove kweli alishaaga mabosi na mimi nikaposti na mimi kumuaga, lakini unajua sote hata kwenye mpira tunaangalia, kuna wakati unaona mazingira fulani, wewe mchezaji fulani anaondoka anaenda huku, kuna hiki na kile na nini, lakini sasa huwa unafika wakati ambao maamuzi yanafanyika kwamba okay, haya yanatokea au hiki kinaendelea, nifanyeje? Bosi aliona, wakayazungumza, naona mambo akakaa sawa, labda kuna vitu vilikuwa kidogo havijaenda vile ambavyo inatakiwa kwa upande wake yeye, lakini kwa upande wa treatment tunazopatiwa ofisini ni nzuri. Sisi Wasafi tuna enjoy maisha, ndio maana wengine tumeingia wembamba, tunanenepa tukiwa pale. Kwa hiyo ni kweli alikuwa anaondoka. Yeah.
Recently kuna interview za Diva zilikuwa zina trend akiongelea kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano yake pamoja na Alikiba. Na hivi karibuni Alikiba ni moja kati ya watu ambao wamezindua media zao. Sawa. Wewe kwa undani kabisa, nani kuchimbe hapa Onesmo, usinikimbie. Kwa undani kabisa tuambie Diva anakwenda wapi? Relationship yake na Alikiba huenda tukamwona upande wa pili au la?
Kwa kifupi, Diva tayari atabakia Wasafi na watu watarajie kuendelea kumuona Wasafi kwa sababu kila kitu kimemalizwa na bosi Diamond, amemaliza kila kitu. Kwa hiyo Diva yuko Wasafi, na jana pia aliingia ofisini tukafanya show mimi na yeye, tena ilikuwa show kali sana. Kwa hiyo Diva aende popote, yuko Wasafi.
Okay, asante sana Onesmo. Koma Sava imechezwa na Chris Brown, tumeiona imetrend, da nzima ilitikisika, Tanzania nzima ikatikisika, East Africa na Africa kwa ujumla. Unaiona wapi Koma Sava ya Diamond Platnumz?
Mimi namwamini bosi wangu na mimi ni mshabiki wa muziki wake. Ninachokiona kikubwa mbele ni kwamba kuna makubwa zaidi ya kwanza. Ukiangalia kuna track nyingine amefanya na Sawali, umeiona eh? Kwa hiyo namuona anazidi kuifanya Tanzania kutokudharaulika kwa sababu wa Nigeria walishaona kwamba muziki wa Afrika ni wa kwao. Kwa hiyo mimi naiona sio, yani sioni Komasava ikaisha kirahisi. Naiona hadi naamini anaweza akatumbuiza kombe la dunia au kwenye fainali za Euro, kwa sababu ni wimbo ambao tayari umeshaenda sehemu kubwa na una lugha za mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo Natarajia makubwa zaidi kutoka kwake, hasa hizi ngoma zingine international zinazokuja hizi, kama hii aliyotoa naona ameitease tu kidogo, hajaiachia rasmi. Kwa hiyo kuna makubwa zaidi ya Komasava, naamini. Namwamini yule jamaa akikwambia kuna deki na kamia na kamia kweli. Yeah.
Basi asante sana kwa muda wako bro. I appreciate you so much. Thank you sana Director Onesmo.
One love bwana.